E bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa SDTV, karibu tena ndani ya SDTV, na kama huja subscribe, embu subscribe, like, comment, share video zangu kwa ndugu jamaa na marafiki na wenzako waweze kunufaika pamoja na wewe. E bwana, leo nimekuja na swali. Hivi unaweza kufahamu makabila ambayo yanaweza kutoa top 10 ya wasomi wengi nchini Tanzania? Kama huja wafahamu, endelea basi kutizama video hii mpaka mwisho, na ndipo nitakapozidi kukuelezea makabila ambayo yanatoa wasomi wengi nchini Tanzania. Karibu tena. Na kwa mujibu wa utafiti wa makabila zinazotoa wasomi wengi nchini Tanzania, linatuonyesha kwamba kabila la kwanza ni kabila la Wahaya, na kabila hili linapatikana mkoani Kagera na wakitokea Bukoba na sehemu nyingine za mkoa huo. Kabila lingine ni Wajita ambao hawa wanapatikana wilaya ya Ukerewe, Musoma mjini na vijijini na mkoa wa Mara. Na kabila lingine ni Wachaga ambao hawa hawaachwi nyuma kwa chochote, si pesa, si masomo na si chochote, ila wanasonga mbele hivyo hivyo na wakipambania maisha na kila kitu. Kabila la Wachaga hawa wanatokea Kilimanjaro katika wilaya ya Moshi mjini na Marangu na Hai na sehemu nyingine nyingi za mkoa huo. Na kabila la nne ni Wanyakyusa ambao hawa wapo katika mkoa wa Mbeya na hasa wilaya ya Kyerwa na Songwe na wilaya nyinginezo zilizoko katika mkoa huo. Kabila lingine la tano ni Wakurya ambao hawa wanapatikana katika wilaya ya Tarime na Serengeti. Kabila lingine ni Wajaluo ambao hawa wako katika wilaya ya Rorya na Serengeti pia. Kabila lingine ni Wangoni ambao wanatokea katika mkoa wa Ruvuma. Kabila lingine ambalo ni kabila la nane, kabila lingine ni Wapare ambao wanatokea katika mkoa wa Kilimanjaro wilaya ya Same. Na kabila lingine ni Wasukuma ambao hawa hutokea katika mkoa wa Mwanza na Shinyanga. Na kabila lingine hawa ni Wanyamwezi ambalo hili ndilo kabila la mwisho ambalo linatoa wasomi katika nchi ya Tanzania ambao jina lao ni Wanyamwezi na mkoa wanaotokea ni mkoa wa Tabora. Basi nikusihi uzidi kusubscribe channel yangu, kulike, comment na kushare video zangu kwa ndugu jamaa na marafiki. Asante.